Following the previous story on the issue of the NHIF cards by the Mvita MP Abdulswamad Shariff Nassir, we took an initiative to get to the bottom of the allegation on lack of funds in the NHIF cards given to residents of Mvita constituency. We spoke to the chair of NGCD, Mwinyi Omar, who confirmed the payment of the NHIF cards on 3rd of July and also ascertained that he signed the check.
Ya Kumetokea malalamishi kuhusu masala ya NHIF. NHIF kwa hakika tulifanya renewal wakati pale His Excellency Raila Amolo Odinga alipokuja Mombasa.
In the meantime, the chair stated those who have missed the funds might have missed the renewal process and also gave other reasons for it. He further calls upon the complainants to visit the offices to clarify the matter.
Wajua siku hizi ni masala ya biometric na nafikiri sisi bado hatujazifahamu hizo. Ndio sababu utakuta mtu akienda kwa hospitali anaambiwa bado jina lako haliko. Ni lazima ukachukue confirmation to the NHIF, ueleze ni hospitali gani ambayo unataka, ni service gani ambayo unaona kwako inakufaa. Ndio utakuta mara nyingi unakuta ukifika pale unakuta ni wale ambao pengine hawakuja on those 2 days ambako tulipo launch na the following day. Tuko pamoja, ikiwa kuna jambo lolote come to our office NHIF hapa NGCDF, moja hapo mumuone fund manager ama munione mimi kama chair, tutaweza kukusaidia ikiwa kuna jambo lolote ambalo liko.
The NHIF was incorporated into the Mvita constituency system after the outbreak of the coronavirus. He further challenged the NHIF to come forth to clarify the issue.
Mimi nasema natoa challenge kama chair wa NGCDF kwa pesa sisi tulipeleka kwa NHIF. Nasema na NHIF nao watoe challenge kwa mapesa sisi hatukuwapatia. Kwa hivyo sisi si wadanganyifu.
We also got to talk to some of the beneficiary of the same project and they add the other side of the story.
Na umuhimu weza kuwa wakati mwingine huna kitu.
Na tunawashukuru pia walioanzisha jambo hili, linatufaidi. Kama hivi sasa mnavyoniona mimi, nitaondoka niende hospitali, mtu mwenyewe anaenda na bakora, ukifika ukose utumishi, utarudi hivyo, si utarudi, hayo maradhi pia yatapata nguvu ya kukumaliza. Inasaidia msaada mmoja ambao kwa sisi watu unaotuona ni viwete mfuto tunafaidika. Kwa sababu ya nini? Ukienda unachukuliwa kimbelembele, maana yake bila ya kucheleweshwa, alafu na madawa unapewa, kwa sababu kama unavyojua kuwa dawa si chumvi, kuwa saa hiyo hiyo utapoa. Lakini kwa ujumla hii shirika linatufaidi sisi ambao ni watu wazima kusema kwetu.
Nilikuwa nikipitia hard times nilipompata cause nilianza kuugua 2017. Nilipopata hiyo cover at least siteseki vile nilikuwa nateseka kupata matibabu.
Kwa hii kadi nashukuru imenisaidia. Kwa mtoto wangu alipokuwa na pumu nilikuwa sina kitu, lakini alhamdulillah nilipoenda walinisaidia, nikaelekezwa kwa ofisi yao. Ina umuhimu, weza kuwa wakati mwingine huna kitu umeshikika, ndio niko na hii kadi. Nashukuru imenisaidia.
Our efforts to reach the concerned authority, which is the NHIF, bore no fruits. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza in Mombasa County.